Neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightness your day.
Basi ndugu mpenzi mtazamaji wa Star TV, kipekee sana ningependa nikukaribishe katika programu hii maalum, na tumekuwa na mfululizo wa programu hii kuanzia sehemu ya kwanza mpaka leo sehemu ya 27, na tumejikita zaidi katika kuweza kutofautisha kati ya ufalme wa mbinguni au ufalme wa Yahweh Elohim tofauti kabisa na dini na madhehebu. Hivi ni vitu vile ambavyo haviendi pamoja, na tunajaribu kutofautisha ili watu wasiweze kuchanganya vitu hivi. Ni muhimu sana pia na wewe pia ndugu mpenzi mtazamaji ukaelewa. Na kwa wale ambao walio mara yao ya kwanza, basi nawasihi sana waweze kufuatilia vipindi hivi mfululizo wake katika akaunti ya YouTube ya Star TV. Unaweza utaandika tu tofauti ya dini na ufalme wa Mungu, itakuja sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 26, na hii leo tumeingia sehemu ya 27. Na kama kawaida basi utakuwa nami balozi wa serikali ya mbinguni ambaye inawakilisha serikali ya ufalme wa mbinguni hapa duniani, Dr. Godwin Gunewe. Naomba nikukaribishe sana. Sasa leo nitakimbia haraka haraka kidogo kwa sababu muda wetu mfupi, lakini tuna mambo mengi ya kuweza kujifunza. Lakini pia jambo lingine la msingi, nataka leo nijikite zaidi kwa ajili ya kuweza kufafanua maneno mbalimbali yaliyo katika katiba ya ufalme maarufu kama Biblia, kwa sababu katika hii Biblia au katiba ya ufalme, concept au dhana au maneno yote unayoyaona wewe, haya maneno ni maneno ya kisheria yanayotumika katika nchi za kifalme. Na maneno yote unayoona kwenye Biblia sio maneno ya dini wala dhehebu, kwa sababu hii ni katiba ya nchi. Kwa yote hapa yamejaa maneno ya kisiasa katika nchi za kifalme, ni political terms katika monarchical government. Na ndio maana ni muhimu sana kuelewa, na ili uweze kuelewa maisha yaliyokusudiwa ya serikali ya mbinguni hapa duniani, huwezi kukwepa kujifunza ufalme. Na ndio maana nimekuwa nikiwasihi sana, mjiepusheni sana na mafundisho yanayotolewa na dini na madhehebu, kwa sababu haya hayatakupa maisha, kwa sababu yako kinyume na context au ile dhana nzima iliyokusudiwa ya ufalme. Kwa sababu unapojifunza ufalme, maanake unaingia kwenye system iliyokusudiwa ya kimbingu ya kukupa maisha, ule ujazo halisi tunaita kaboda udoxa, ujazo ile full weight, ule ujazo wa kibinadamu unajaa mpaka upate hii elimu ya ufalme. Na ndio maana ni muhimu sana kuelewa pia concept au maneno haya, kwa sababu shetani alichofanya, hata waliotafsiri Biblia kwanza walitumiwa sana kwa ajili ya kuondoa maana. Hata dini na madhehebu zimetumiwa sana kupotosha kwa ajili ya kuondoa hizi concept, ili dhana ambazo zinatumika kwenye nchi za kifalme, wao wamezifanya zimekuwa kama dini kiasi kwamba zimekuwa hazina power. Ndio maana nimeona kabla sijaendelea kufafanua vitu kwa upana kama vile matukio ya kifalme katika ya nyakati za mwisho, pamoja na kuendeleza kujifunza parable, lakini pia na maisha ya ufalme, lakini ni muhimu sana tukajifunza hizi dhana au haya maneno. Nimekuwa nimefafanua maneno mengi kama vile eklesia, nimefafanua maneno kama kuabudu na maneno mengine, lakini bado kuna maneno muhimu sana ambayo ni muhimu sana kuyapata. Lakini pia ili uweze kuyapata kwa upana sana, vipindi vyetu havitoshi, hakikisha unapata vitabu. Nimefafanua hizi dhana kwa upana sana. Na leo moja kwa moja naomba tu nikupe angalau kidogo kwa ufupi neno ambalo limetafsiriwa kama maombi na watu wa dini au kwenye Biblia za Kiswahili. Lakini ili neno kwa asili sio tafsiri sahihi kusema neno maombi kwa sababu ya tafsiri, lakini kwenye lugha ya Kigreek na Kiebrania hayapo maneno haya kama maombi, yako maneno ya kisheria kabisa ambayo yametumika vizuri. Kwa mfano kwenye Biblia ya Agano la Kale, mahali ambapo wafalme, mtu yote anapoomba, anapotaka jambo kwa mfalme, dai fulani kwa mfalme, au watu manabii wanapotaka jambo kutoka serikali ya mbinguni kwa mfalme yao Elohim, walikuwa wanatumia neno linaloitwa she'ela. She'ela kwa Kiingereza tunaita petition. Na petition ni neno la kisheria kabisa linalotumika. Ukiwauliza wanasheria wote duniani watakwambia nini maana petition. Petition maana yake ni dai la haki la kisheria La mtu wa chini anapoomba kwenye mamlaka ya juu ya kiserikali au mahakama au kiserikali, ndio petition. Kwa hiyo ni neno la kisheria, sio neno la kidini, na ndio maana maneno haya yote yametumika kama maneno ya kisheria. Kwa hiyo yako maneno pia lingine lililotumika kwenye vitabu vinavyothibitisha kuwepo kwa ufalme kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo, neno kama proseuches. Kwa hiyo proseuches ni wengi wametafsiri kama prayer, Kiingereza wametafsiri kama prayer, lakini Waingereza wako sahihi kusema neno prayer, lakini kwenye neno kama la Kigiriki ni deseos limetafsiriwa kama petition kwa Kigiriki, petition kwenye lugha ya Biblia. Sasa haya yote ni maneno ya kisheria. Kwa mfano kama prayer ambayo Wagiriki wao kwenye tafsiri ya Kigiriki wametafsiri kama proseuches, maanake ni prayer ni neno la kisheria linatumika kwenye ulimwengu wa kisheria, ambalo maana yake ni kama vile mtu ambaye anadai jambo kwa ajili ya kuweza kuna damage au kuna uharibifu umetokea kwa sasa mtu anaiambia mahakama au anaambia mamlaka iliyo juu kwamba kuna damage ili aweze kufidishiwa, au pia anataka unafuu fulani, relief. Ndio ana maana yake ni kwamba huyu mtu ndio atapeleka kitu kinachoitwa prayer. Ndio maana kwa mfano jaji akikuhukumu miaka kufunga labda miaka 30, una uwezo pia wa kupeleka prayer. Unapeleka prayer ili jaji ili akupunguzia, akupe unafuu wa kukupunguzia. Kwa hiyo hili ni neno la kisheria prayer, sio neno la kidini. Linatumika, wanasheria wote wanafahamu. Mimi pia ni mwanasheria, nimesomea sheria, ndio maana maneno haya nayafahamu vizuri sana. Kwa hiyo prayer ni pale inatumika unapodai damage fulani au labda unapotaka kupata unafuu kutoka kwenye mahakama, unaelezea pale, manake ni kwamba utapeleka kitu kinachoitwa prayer. Sasa petition yenyewe ni dai tu, unadai haki kulingana na namna ulivyotembea na sheria. Sasa haki yako imenyimwa, kwa unadai haki kwenye mamlaka ya juu ili kwa kulingana na namna ulivyo na haki, yani namna ulivyotembea na sheria, lakini pia na nafasi yako kikatiba katika nchi husika. Ndio maana petition inapelekwa kwenye mamlaka ya juu. Kwa hiyo petition pia ni neno la kisheria. Kwa hiyo limetumika kwenye vitabu vyote kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, yametumika haya maneno. Haya ni maneno ya kisheria, sio maneno ya kidini. Ndio maana ukitumia neno kuomba sio neno sahihi. Maombi ni neno, sio neno, ni neno dhaifu kwa sababu halileti maana iliyokusudiwa yenyewe. Kuomba linaleta maana ya begging. Sasa kwenye nchi hatufanyi begging. Kwenye nchi tunafanya kitu kinachoitwa tunafanya prayer au petition, ambayo kwa Kigiriki tunaita deoseos au tunafanya proseuches. Kwa hiyo hivyo ni muhimu sana kuelewa. Ndio maana hata Waefeso 6:18 inasema hivi, wametumia kwa sala zote na maombi kwenye chama cha Biblia, lakini sio kwa sala na maombi. Wametumia neno kwenye Kiingereza wametumia the all prayers and petition, New American Standard Bible, lakini kwenye Kigiriki with all prayer wametumika neno proseuches, maana yake ni yale madai ya damage, kama kuna uharibifu, vitu vimekupotea au umefanyiwa uharibifu, maana yake unadai serikali ya mbinguni kwamba kuna hiki kimepotea kwa sababu hiki, naomba Baba nifanyiwe damage, au kama kuna relief fulani. Lakini petition yenyewe unadai, inaitwa deseos, unadai kitu kulingana na haki ulivyotembea kisheria, kwa sababu petition lazima utembee yani ni unadai umetembea na sheria za nchi. Sasa baada ya kutembea na sheria za nchi au umekosa, hujapata haki zako pamoja na kutimiza sheria, maana yake unapeleka petition kudai sasa utimiziwe haki ili yani kutimiziwa zile haki zako. Kwa hiyo sio kitu cha kuombaomba cha begging, hapana. Hii ndio maana unaona watu leo wanalia wanalia makanisani kwenye majumba kwa sababu hawaelewi nini maana, wanalia ovyo ovyo bila kuelewa kwamba hili ni dai la kisheria. Ndio maana petition au maombi ni dhana ya kisheria, ni legal activity, lakini pia ni diplomatic activity, kwa maana kwamba ni nchi moja ya duniani inapeleka diplomatic au ombi la kidiplomasia kule nchi mama ya mbinguni. Ndio maana hivi vitu sio vitu vya kidini. Ukiangalia Timotheo wa kwanza 2:1 pia ametumika maneno, wao wamesema kwa maombi sana na dua, lakini haya maneno ni dhaifu wala sio sahihi. Lakini kwenye Kigiriki hapa wametumia neno deesis, maana yake ni petition, dai la haki la kisheria. Proseuches maana yake hapa ni unadai hapo ni dai la kupata damage iliyofanyika au unadai relief fulani. Umeona? Lakini wametumia neno enteuxeis pia nao. Hii ni mfumo wa kupeleka petition katika nchi za kifalme, kwamba kwenye nchi za kifalme Raia, mtu ana uwezo wa kupeleka dai fulani kwa niaba ya mtu mwingine, inaitwa intercession. Kwenye nchi za kifalme hiyo ni kawaida. Kwa mfano, mtu anaweza kupeleka dai lako kwa serikali ya mfalme ili uweze kupata haki, inaruhusiwa kabisa. Ndio maana wametumia neno ente exeus. Lakini pia kwenye nchi za kifalme pia kuna thanksgiving, kutoa shukrani. Yaani ukifanyiwa mambo mazuri na mfalme unapeleka pia sadaka kumshukuru. Kwa hiyo ndio ilichoandikwa hapa Timotheo wa pili 1. Kwa hiyo haya maneno ni muhimu sana ukaelewa, lakini kwa muda wetu ni mdogo. Kama utapata muda utaweza kunipigia niweze kukufafanulia vizuri. Haya ni maneno ya kisheria. Ukimuuliza mwanasheria yote anajua nini maana prayer, mwanasheria yote anajua nini maana petition, na ndio maneno yaliyotumika kabisa katika hii katiba ya ufalme. Kwa hiyo maneno kama maombi sio dua, haya ni maneno sio sahihi, ni maneno ya uongo, ni tafsiri, hayaleti context ile ya kiufalme katika, yani ya kisheria, kwa sababu haya ni mambo ya kisheria. Hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo ndio maana petition inafanywa na mtu binafsi. Nimefafanua sana kwenye kitabu hiki hapa. Ndio maana duniani watu wengi asilimia 99.9 watu hawajui namna ya kuomba, namna ya kupeleka petition. Wao wanachanganya petition pamoja na vitu vingine vya kidini, lakini pia hata wanapopata majibu yale sio majibu ya petition. Watu wanashindwa kutofautisha kati ya majibu, matokeo unayopata kulingana na mifumo iliyowekwa duniani pamoja na majibu kutoka mbinguni, kwa sababu dunia ina mifumo kiasi kwamba mtu yote yule atapata gari, atapata chakula, atapata utajiri, yani sio mpaka apeleke. Ndio maana kuna watu hawana mahusiano na serikali ya mbinguni, lakini matajiri kuwazidi hata wao wanaoshinda kwenye makanisa. Tena wanaoshinda kwenye dini na madhehebu wao ni maskini, lakini wale wanaokaa ambao hawana dini na madhehebu ni matajiri, kwa sababu yani mfumo wa dunia uliumbwa kwamba unaweza ukamliwadi mzee wa mbinguni ananyeshia mvua wema na wabaya. Ni mfumo tu, unapata vitu kwa mfumo uliowekwa. Sasa petition, majibu ya mbinguni ni kitu tofauti kabisa. Chenyewe ni kitu ambacho kinaleta impact dunia nzima. Kwa hiyo ukipeleka petition ikijibiwa kutoka serikali, manake hiki kitu kinakuja kuleta impact dunia nzima. Kwa hiyo ndio maana watu wanashindwa, ndio maana mtu anasema eti amejibiwa maombi amepata kazi. Kuna mtu ambaye amepata ajira, watu mabilioni wamepata ajira bila hata kuwa na mahusiano na mzee wa mbinguni, lakini wamepata ajira kulingana na demand yao ya nani. Na kuna watu wana magari, yani wanatengeneza magari na hawana mahusiano na serikali ya mbinguni. Wewe unasema eti nimefanya maombi nimepata magari. Huo ni uelewa mdogo, kwa sababu hujui kwamba dunia hii inaweza ikampa mtu yoyote chochote. Yani ni system imewekwa. Lakini kupata majibu ya petition ni kitu cha kipekee sana ambacho petition inapotoka, majibu yake ikitoka, huwa ina kawaida ya kuhudumia dunia nzima. Yani kama vile Daniel unakuta alipeleka petition akaletewa majibu ya kuonyesha ambayo yataweza kuleta impact dunia nzima. Wote waliopeleka petition walipata impact ya inaweza gusa dunia nzima, sio vitu hivi vidogo, sio chakula, hivi vitu ni mfumo tu unaweza ukakupa. Kwa hiyo ni muhimu sana ukapata kitabu hiki, jinsi ya kupeleka petition, itakusaidia sana kuweza kuelewa vitu kama hivi. Ndio maana nasisitiza hili. Lakini pia petition ni swala la kisheria, ni swala la kinchi, sio swala la kwenye dini. Na petition halifanywi na watu wa dini, inafanywa na watu walio ndani ya ufalme. Hilo ni muhimu. Lakini pia excuse me, kuna dhana nyingine muhimu sana ambayo ni nzuri kuielewa ili kusaidia kwa ajili ya kuelewa ufalme, inaitwa nesteio Kigreek, au tunaita kufunga. Wengi wanaita kufunga. Watu wengi kufunga hawajui maana yake nini na concept ilianza wapi. Watu wa dini hawawezi kukufundisha kwa sababu wenyewe wamekurupuka, hawajui. Lakini sisi raia wa ufalme tunajua historia kwa sababu tunajua hizi ni concept katika nchi za kifalme. Kwenye nchi za kifalme iko hivi. Kwenye nchi za kifalme ni tofauti na nchi za kidemokrasia. Kwenye nchi za kidemokrasia kama Tanzania, Marekani, Kenya, zenyewe unaweza ukitaka jambo lako la muhimu kufanyiwa, kuna njia pia ya kudai. Njia mojawapo ya kudai ni kugoma, au njia nyingine ni kuandamana. Mnaandamana kudai jambo fulani, yani mnaandamana. Kwa hiyo hiyo kwenye nchi za kidemokrasia ni kawaida kabisa, kwa sababu wananchi ndio wenye mamlaka ya kisheria. Lakini kwenye nchi za kifalme mwenye mamlaka kisheria ya nchi ni mfalme peke yake, na yeye ndio anakumiliki wewe raia, na yeye ndio anamiliki kila kitu. Sasa kwenye nchi za kifalme hakuna mtu ambaye anaruhusiwa kugoma. Kwanza ni kosa kisheria, kwa sababu ile nchi sio mali yako, ni mali ya mfalme. Ndio maana huwezi kugoma kwenye nchi za kifalme, wala huwezi kuandamana, ama sivyo utanyongwa na mfalme. Ndio maana huwezi kukuta kwenye nchi za kifalme watu wanaandamana, kwa sababu ni kosa. Ile nchi ni ya mali ya mfalme, sio ya kwako. Kwa hiyo ndio maana huwezi kugoma kwenye nchi za kifalme. Sasa kinachofanyika, iko njia moja ya muhimu ya kudai haki kwenye nchi za kifalme.
Yenyewe unadai kimya kimya kwa namna gani? Kwenye nchi za kifalme, ukiangalia nchi za miaka tangia miaka nyuma, nchi zote za kifalme, ili uweze kupata haki au kudai kitu kwa mfalme, uweze kumfuata mfalme, naomba kitu fulani, ni lazima kitu muhimu unaweza ukafanya njia ifuatayo. Njia hiyo ilikuwa kwamba unaweza unakaa nyumbani mwako kwa siri, alafu unaamua sasa kutokula chakula. Nchi zote za kifalme za zamani, ancient kingdoms, wamefanya hivyo. Unakaa bila kula. Uli chakula, yani unakuwa uli chakula. Umwambie mtu kama umegoma kula, ila unakaa kimya huku umegoma kula. Unakaa siku ya kwanza, unaweza kukaa siku ya pili, unaanza kunyong'onyea. Mpaka baadaye sasa unanyong'onyea, watu wanakuwa mpaka watu wenyewe sasa wanakuja kupata taarifa kwamba huyu mtu ananyong'onyea. Kwa wanakwenda kutoa ripoti kwa mfalme kwamba kuna mtu fulani amenyong'onyea kwa sababu hajakula chakula. Mfalme anachofanya atakuita. Akikuita anakuuliza tatizo nini, ndio unamuelezea kwamba mimi nina tatizo, nimenyimwa haki yangu hiki hiki hiki, ndio maana sasa nimeona bora nife kuliko ni kuishi. Sasa mara zote kwenye nchi za kifalme, yani mtu yote anapokufa kwa sababu ya chakula ni fedhea kwa nchi za kifalme. Au nchi za kifalme watu wakikaa bila kula ni hasara kwenye nchi za kifalme, kwa sababu utukufu wa mfalme ni watu wake. Na watu kwenye nchi nzima wakisema wasile chakula, wakakaa majumbani wasile chakula, maana yake ni kwamba mfalme anaweza akapata hasara, kwa sababu anaweza akashambuliwa na nchi nyingine, kwa sababu nchi watu wake hawana nguvu ya kupigana. Kwa hiyo ndio maana mfalme huwa ana hofu sana watu wanapokuwa hawali chakula. Na ndio njia pekee inayotumika kwenye nchi za kifalme cha kudai kitu ambacho unaona ni muhimu sana. Maana yake kama chakula ni muhimu namba moja, maana yake ni kwamba unajaribu kubadilisha umuhimu. Sasa unaona ile jambo ni muhimu kuliko chakula, bora nife. Sasa moja kwa moja mfalme anakutekelezea lile jambo, au kama mkifanya nchi nzima mfalme anawatekelezea, kwa sababu ya anaona kabisa kwamba hii ni hatari, raia wakifa ni fedhea, lakini pia ufalme unakuwa dhaifu kama watu wakiwa hawali chakula, wakifanya mgomo. Kwa hiyo ndio maana kufunga ni mgomo wa kisheria unaofanyika kwenye nchi za kifalme. Watu wa dini hawajui hili, ndio maana hawawezi kujua hili kitu. Ndio leo kwa mara ya kwanza wamejifunza kutokea hapa. Na huwezi ukaipata Google, huwezi kuipata popote, kwa sababu sisi tuna vyanzo vya kimbingu vya kujua historia ya vitu vyote, maneno yote haya. Na ndio maana ni muhimu sana kuelewa. Ndio maana hii concept inafanyika kwenye nchi za kifalme. Sasa nchi zote za kifalme za kidunia asili yake ni ufalme wa mbinguni, kwa sababu mtu wa kwanza kuanzisha serikali ya kifalme ni baba yetu mfalme Yahweh Elohim. Na ndio maana context zote zile za ufalme wa duniani ndio zile zile ambazo baba yetu alikuwa amezianzisha. Ndio maana na sisi akatufundisha namna ya kugoma kula chakula, kufunga wanaita nesteio. Neno nesteio maana yake bila kula chakula, bila kunywa maji. Kwa hiyo anatufundisha kwamba ili upate madai yako ambayo ni makubwa ni lazima ugome chakula. Ni mgomo wa kisheria kwenye nchi za kifalme. Ndio maana Mathayo 6:16-18 inasema, mnapofunga msiwe wenye huzuni kama wafanyavyo wanafiki, maana hao hukunja nyuso zao ili kuwaonyesha wengine kwamba wamefunga. Amin amin nawaambia, wao wamekwisha kupata thawabu yao kamilifu. Ndio maana watu wa dini wao wanafanya kitu hadharani, tunafunga, tunafanya hivi vitu havifanywi hivyo, hivi vitu ni mgomo wa sirini. Anasema lakini unapofunga jipakeni mafuta kichwani, alefu tunaita, na kunawa nyuso zenu, ili kufunga kwenu kusionekane na watu wengine, ila Baba yenu aliye sirini, naye Baba yenu aonaye sirini atawapa thawabu yenu kwa wazi. Kwa sababu kwenye nchi za kifalme hutakiwi kusema nagoma kula, mfalme anakunyonga, ila unatakiwa kugoma kwa siri, yani ni kitu cha automatic, wala wengine hawatakiwi kujua, unafanya mwenyewe. Kwa hiyo mfalme anakukuta tu umekuwa pale dhaifu. Kwa hiyo mfalme akipata ile taarifa ndo anakutekelezea, kwa sababu anajua huyu alikuwa na nia njema. Maana hutaki kuambia wengine kama unafunga, kwa sababu utakuwa kama vile ni mgomo ambao ni kosa hilo. Kwa hiyo unatakiwa ufanye mwenyewe kuonyesha kwamba una uhitaji bila kuimpact wengine. Na ndivyo ambavyo inafanyika kwenye nchi za kifalme zote tangia zamani. Na baba yetu hii concept yeye ndio mwanzilishi. Kwa hiyo kufunga maana yake ni mgomo wa kisheria. Sasa vitu hivi ili uvijue ni mpaka utuone walimu wa ufalme kama sisi tukufundishe. Wewe mnavyofanya kwenye dini hivi hampati matokeo, na ndio maana watu wengi utakuta kwenye dunia hii wanapata vitu ambavyo vinaendana na vinavyotolewa na mfumo wa kidunia. Mfumo wa kidunia utakupa mali, utakupa utajiri, lakini majibu ya kutoka mbinguni ni kitu tofauti kabisa na kinakuja kipekee. Ndio maana ni nzuri ukapata kitabu hiki, nimefundisha namna ya kufanya huo mgomo wa kisheria kwa context ya ufalme. Ndio maana watu wengi wanafunga, lakini wao wanajua labda wanapata matokeo, lakini kumbe wanapata tu Vitu vinavyotolewa na matokeo ya mfumo wa kidunia. Mfumo wa kidunia hii, kila mtu anapata mahitaji, atakula chakula, wachawi nao watapata maisha, yani watapata utajiri, watakuwa matajiri, kwa sababu Baba ametengeneza mfumo wa kumfanya kila mtu atakachofanya duniani atapata kulingana na bidii yake. Lakini majibu ya kutoka serikali ya mbinguni ni kitu tofauti. Ndio maana nataka nikwambie asilimia 99.9 duniani nyakati za leo hakuna watu ambao wamejibiwa maombi, ila wamepata tu matokeo ya kawaida ya mfumo wa dunia hii ambayo hata usipopeleka petition kwa Baba utavipata tu. Ndio maana wako wachawi, wako watu wa giza Japani huko, watu wanaabudu miungu lakini wanatengeneza magari, watu waovu kabisa, lakini wana mali nyingi. Kwa sababu gani? Wao mali zinapatikana kwa sababu ni mfumo umetengenezwa wa kwenye nchi. Mtu atakapotembea na mfumo ule, zile mali atazipata automatically. Kwa hiyo hii lazima ujue kutofautisha kati ya kupata vitu kutokana na mfumo uliokuwepo duniani wa kawaida, lakini kupata majibu kutoka serikali ya mbinguni. Watu wa dini wamepotosha, ndio maana watu wamekuwa confused. Hiyo ni muhimu sana. Kwa hiyo kufunga nesteo manake ni mgomo wa kisheria katika nchi za kifalme ambao unafanywa na mtu binafsi bila kushinikiza wengine, kwamba anagoma ili kuonyesha kwamba anafanya value shifting, kwamba kile anachokidai kina umuhimu kuliko kile kuliko chakula. Kwa hiyo mfalme anakuja kugundua kupitia taarifa za watu kwamba kuna mtu anataka kufa huku kwa sababu hataki kula. Sababu nini? Anamuita kwa mfalme, anaelezea mimi nataka hiki, basi kinachofanyika anapewa chakula pale, afu mfalme anamwambia basi nimeruhusu sasa hicho kitu ukipate. Na ndio maana mambo yote magumu serikali ya mbinguni ni lazima uyapate kwa kugoma kula, na mgomo wenyewe lazima ufanywe kisheria na kwa nia thabiti. Ndio maana baba yetu ametengeneza hii concept. Hii kitu huwezi kukipata popote, utapata kwa walimu wa ufalme. Watu wa dini watakudanganya, hizi elimu hawana, tunazo sisi. Na ndio maana ukijifunza ufalme utapata maisha. Lakini concept nyingine katika nchi za kifalme ambayo ni muhimu kuelewa, ambao watu wa dini wanaipotosha, hizi zote ni concept katika nchi za kifalme, hazipo kwenye dini, ni neno ukamilifu. Neno ukamilifu kwa lugha ya Kiebrania tunaita tamim. Ndio maana wenzetu Waarabu nao pia wana neno hilo la timam. Ndio maana limekuja kwenye Kiswahili chetu, kwa sababu Kiswahili ni muunganiko kati ya lugha ya Kibantu pamoja na Kibantu pamoja na Kiarabu. Ndio maana na sisi tukapata neno timam. Timam manake ni ndio hiyo tamim, ndio ukamilifu. Sasa neno ukamilifu ni neno linalotumika katika nchi za kifalme. Ukisoma hapa Mwanzo 17:1, Ibrahimu aliambiwa na mzee, akaambiwa ukawe mkamilifu. Vehe tamim. Unaona? Ibrahimu ameambiwa vehi Abraham bentishim shaha vetisha shanim vaira Yawe el Abraham vayome elav ani El Shaddai. Anasema ithalek lefanai veheye tamim, ukawe mkamilifu. Sasa nini maana tamim, mkamilifu? Hili ni neno la kisiasa linalotumika kwenye nchi za kifalme. Mkamilifu maana yake ni kitu kilichojaa au kitu kilichoenea au kitu kisicho na mapungufu, yani kina ujazo ule halisi, ndio kinaitwa neno ukamilifu. Sasa ukamilifu ni mchakato kwenye nchi za kifalme, na hii inafanyikaje? Ukamilifu ni namna unavyoongea, namna unavyokula, namna unavyovaa, namna unavyolala, namna unavyoishi maisha yako, ndio inaitwa ukamilifu. Yani ujazo ule katika maeneo yote ya maisha ndio inaitwa tamim. Sasa hili ni neno katika nchi za kifalme linafanyika kwa wafalme tu, hata hasa katika zile familia za kifalme, kwamba familia ya kifalme au mfalme hatakiwi kupungua, anatakiwa awe na ujazo, awe na zile mentality za kifalme zilizojaa. Mfalme yote anatakiwa kuongea kifalme, kula kifalme, hatakiwi kuwa kama commoner. Ndio maana anapojaa kwa mentality za kifalme ndio inaitwa tamimu, amejaa. Ni neno linalotumika katika nchi za kifalme. Sasa ndio maana ukisoma Mathayo 5:48 anasema hivi, kwa hiyo ni lazima muwe wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Ukamilifu ni kitu ambacho ni mchakato ambao yani unajazwa zile kanuni, mentality za kifalme. Ukishajazwa mentality zile za kifalme, sasa baadaye unapojaa ukajua kila protokali, sheria, ndio maanake unakuwa wewe una ujazo, maanake ni kwamba tayari una ile full-fledged kingdom lifestyle. Sasa hii ukamilifu unafanyikaje kwenye nchi za kifalme? Unafanyika kwa mchakato, kwa kitu kinachoitwa hagiasmos Greek, au wengi kwenye dini wametafsiri kama utakaso. Utakaso sio neno la kidini wanaofikiria wao, hapana. Utakaso ndio unaleta ukamilifu. Utakaso ni neno linalotumika kwenye nchi za kifalme pale ambapo mtu anakuwa separated, yani ikitokea kama labda mtoto wa kifalme ametoka nje ya mazingira ya nchi za kifalme au amepoteza ile mentality ya kifalme.
Sasa kinachofanyika, hapewi nafasi na baba yake kwanza mpaka atengwe, apikwe kwenye ile mitazamo ya kifalme, ajue protokali, namna mifumo ya kifalme inavyoendeshwa. Kwa muda akishatengwa, amepikwa sasa, amewiva, amejaa, amekuwa kamili. Baada ya hiyo hagiasmos, utakaso, sasa ndio hiyo anapikwa kwa zile sheria, kanuni, miongozo, anarejeshewa ile miongozo. Akishakamilika sasa ile miongozo, ile kurejeshewa miongozo, zile tamaduni ndio inaitwa hagiasmos. Hagiasmos H maana yake ndio utakaso. Alafu akishakamilika sasa ndio amekuwa kamili, sasa ndio anaweza kupewa nafasi na babake ya kukaa kwenye kiti cha kifalme na akafanya kama vile babake alivyo. Kwa hiyo ni muhimu, ndio maana kwenye nchi za kifalme mtu haruhusiwi yote kuingia kwenye platform ya kifalme bila kwanza kutengenezewa mchakato wa hagiasmos, yani atakaswe kwanza, atengenezewe mentality ya kifalme. Na hii imekuwepo hata kama ukiwa umetokea katika familia ya chini, labda unaolewa na mfalme, lazima kwanza upite kwenye mchakato huo ndio uende ukaishi na mfalme. Ndivyo inavyokuwa. Ndio maana hata kipindi cha Esther, ukisoma ile Esther 2:3, mfalme na ateue maafisa katika kila jambo, na himaya inaelezea hapa mwisho, anasema hivi, kulikuwa kuna mtu hapa alikuwa anashughulikia kuwatengenezea hao, naomba nisome labda inaweza kueleweka, katika kila jimbo la himaya yake kuwaletea hao wanawali wote wazuri wa sura katika nyumba ya wanawake na wake wadogo katika ngome ya mji wa Shushani, kisha wawekwe chini ya utunzaji wa Hagai, towashi wa mfalme, ambaye ndiye kiongozi wa wanawake, na wapewe matunzo yote na urembo ili kutakaswa. Unaweza kuona mfalme Ahasuero alikuwa anataka kuoa baada ya yule mke mwingine. Sasa ikabidi wachukuliwe wanawake wote. Sasa ili wawe wanawake wa kifalme kwenye royal family, familia ya kifalme, hawataki kwenda kwanza, ibidi watengwe. Kuna mtu maalum anawatakasa, yani anawafundisha mentality, namna kujilemba kama malkia, kujilemba kifalme, kula kifalme, kuongea kifalme, yani kufanya vitu, kila kitu, neno lako. Mfalme wote kwenye nchi za kifalme, mfalme anakuwa makini anachoongea. Wafalme hawalopoki ovyo ovyo. Kwenye nchi za kifalme wafalme wanakuwa na nidhamu kwenye kuongoza, sababu akiongea tu neno lake linakuwa sheria. Kwa ili kuogopa kutengeneza sheria nyingi ambazo zinaweza zikaathiri, ndio maana mfalme wakati wote lazima awe na nidhamu ya kuongea. Zote hizi ni mentality ya kifalme. Hii yote ndio inaitwa utakaso, ni concept kwenye nchi za kifalme. Hii haya maneno sio mambo ya kidini, ndio maana utakuta mtu anasema anatumia neno utakaso kama mifumo ya kidini. Sio kweli, hasa dini za kiroho hizi wanazitumia vibaya. Hizi ni concept, yani mtu anarudishwa kwenye mentality ya kifalme, na ndio maana kwetu sisi imetumika kama kututurudishia sisi kwamba turudi kwenye mitazamo ya mentality ya kiufalme ili tuweze kurudi katika ile ujazo halisi, ukamilifu. Na ndio maana raia wote wa ufalme au watoto wote au mwanadamu yote, ili aachane na ubaya, uovu wote, ni lazima afundishwe elimu ya ufalme. Akishajijua yeye ni mtawala, akatengenezwa mifumo yote, ndio huyu anarudi kwenye system, vitu vyote vinaondoka ndani mwake. Nje ya system ya ufalme, namna ya kufundishwa, mwanadamu hawezi kuwa kamili maisha yake yote. Watu wa dini mtapoteza muda mwingi dini na madhehebu, mtawaambia watu acheni zinaa, acheni si uwizi, acheni hiki. Haitawezekana kwa sababu hawa watu wanatibiwa kwenye system, yani system ya ufalme. Mwanadamu akishajijua yeye mtawala wa juu, yeye ndio mwenye mamlaka, tayari anakuwa na utoshelevu, ile ujazo unakuwa kamili kwake. Kwa hiyo anakuwa mtulivu. Sasa ndio inavyokuwa. Ndio maana nje ya ufalme mwanadamu hawezi kuwa mkamilifu hata kidogo, na hilo ni muhimu sana. Kwa hiyo ni swala la system. Toka kwenye system za dini na madhehebu, toka kwenye system za mifumo ya kidunia, ingia kwenye system ya ufalme, alafu utaona vitu vyote vinaondoka automatically. Utajisikia kabisa kwamba uko mwingine kabisa. Ni kitu ambacho ni kiko sawa automatic. Kwa mfano Daniel, ukisoma Daniel 1:3-6, pia tunaona hapa mfalme wa kina Daniel ibidi watakaswe nao wafundishwe ile mitazamo. Kisha mfalme akamwagiza Ashpenazi, mkuu wa maafisa wa jumba lake la kifalme, kumletea baadhi ya Waisraeli kutoka familia ya kifalme na kutoka watu mashuhuri, vijana wanaume wasio na dosari mwilini, wenye sura nzuri, wanaonesha ujuzi katika kila elimu, wenye ufahamu mzuri, wepesi kuelewa na waliofuzu kuhudumu katika jumba la kifalme. Alikuwa awafundishe lugha na maandiko ya Kaldayo. Mfalme akawaagizia kiasi cha chakula na mvinyo, na kila siku kutoka katika meza ya mfalme walikuwa wafundishwe kwa miaka mitatu. Unaona kuona wanafundishwa aina ya vyakula vya kifalme, vinywaji vya kifalme, kuongea kifalme na kila kitu. Kwa sababu miaka mitatu kina Dani wale watu walikusanywa, wanafundishwa kabla hawajaenda kukaa na mfalme kuhudumia. Kwanza walikuwa wanatakaswa. Ni concept katika nchi za kifalme. Hivi vitu sio vya kidini, brother. Mwanadamu yote ili awe mkamilifu, awe tamim, Ni lazima aingizwe kwenye mchakato wa elimu ya ufalme. Elimu ya ufalme ndio inampa ujazo halisi na ukamilifu, ndio ilivyo. Believe me, kwenye dini huku mtapoteza muda na madhehebu, brothers and sisters. Ukamilifu wa wanadamu huku mpaka afundishwe elimu ya ufalme, ndio atajua, atakuwa mtulivu, kwa sababu mwanadamu ana DNA ya kiutawala. Yeye kwa asili aliumbiwa kuitawala dunia. Nje ya kumleta kwenye mfumo wa kiutawala, mwanadamu hutamweza, atakuwa muovu, kwa sababu huku anakuwa anatapatapa, atafute kuitawala dunia, atafanya uovu wote, lakini akishaka kwenye siti ile ya mtazamo wa kifalme, mwanadamu anakuwa perfect, anakuwa tamim, anakuwa timamu, anakuwa na ujazo. Hilo ni muhimu sana. Kwa hiyo unaweza kuona hapa hii ni kwa hiyo utakaso ni mchakato wa nchi za kifalme unaofanyika, na ndio maana mchakato una involve kula, kunywa, kuvaa, kuongea, kuwaza, kila kitu. Ndio unaitwa utakaso, hagiasmos, ndio unaingizwa kwenye mentality ya kifalme. Unaona? Na ndio maana dunia hii kila mtu anatafuta kutawala dunia, kutaka kuwa juu. Sasa hii ni asili, kwa sababu anatafuta namna ya kuwa mtawala. Sasa ukimletea elimu ya ufalme na ukamfundisha jinsi tunavyotawala dunia na tulivyorejeshewa, manake anaanza kutulia tayari, anaanza kusettle, manake ile kiu ile inaondoka kwenye maisha yake. Ndio maana kwenye dini na madhehebu huku kiu zinakuwa kubwa, na ndio maana dini na madhehebu ndio zinazosababisha uovu na ubaya kuongezeka sana, na watu hawajagundua ikisiri. Ndio maana sehemu yenye dini nyingi na madhehebu mengi ndio sehemu yenye uovu mwingi sana, kwa sababu shetani ndio anapata nafasi ya kutisha. Ni muhimu sana kuelewa. Lakini utakaso kwa hiyo ni pamoja na kumbadilisha pia hata mtu jina. Mtu anabadilishwa jina. Kwa mfano ukiangalia Mwanzo 41:45 unaweza kuona hapa Farao, unaona alimbadilisha Yusufu jina akamwita Zafnath Panea. Na hii ni concept kwenye nchi za kifalme kwamba unapombadilisha mfalme, anapombadilisha mtu fulani anayetaka amtumie kiwango juu, anapombadilisha jina manake anaonyesha kwamba anataka kumiliki. Manake unapomnemu mtu, unapompa jina manake unamiliki. Ndio concept kwenye nchi za kifalme. Ndio maana wafalme wote hawawezi kukaa na mtu yoyote ambaye mgeni kabla, kwanza ni lazima kwanza wampe jina. Ndio njia ya utakaso, unapitia hagiasmos ili mfalme aweze kukumiliki. Ndio inavyokuwa, ndio concept katika nchi za kifalme kubadilisha majina. Unaona? Na hata ukiangalia Daniel mkuu wa maafisa yule wa nani aliwabadilisha majina kina Daniel. Maanake when you name something, maanake you own it. Unapokipa jina kitu unakiown. Ndio maana mtu anaacha jina lake, unampa jina lako wewe ili uweze kumiliki. Ndio inavyokuwa. Wafalme wote ndio wana concept hiyo ya kubadilisha, kutoa majina. Ukisoma Wafalme wa Pili 24:16 hadi 17 inasema mfalme wa Babeli pia akawahamishia Babeli mashujaa 7,000, akamfanya Matania ndugu wa baba yake Yehoyakin kuwa mfalme mahali pale, alibadilisha jina lake kuwa Sedekia. Unaanza kuona, unaona kwenye hapa wafalme wengi walikuwa wanabadilisha watu majina. Hata mfalme Yahweh Elohim naye amekuwa na system hii. Watu wote ambao wanataka kuwatumia kwa viwango vya juu alikuwa naye anawabadilisha majina. Kwa mfano ukimwangalia, ukisoma Mwanzo 17:1-5, Ibrahim alibadilishwa jina, Sara alibadilishwa jina, Yakobo alibadilishwa jina. Ukisoma pia Samueli wa pili 12:24-25, unaweza kuona hapa pia mfalme wa mbinguni alimbadilisha jina baada ya kumuita Shalomon ambayo tunaita Solomon au Suleiman. Shalomon manake mtu wa amani. Akambadilisha jina akamuita Yedidia. Suleiman jina lake aliloitwa na Yahweh Elohim alipewa jina la Yedidia. Alikuja nabii akaambia kuanzia leo Suleiman ataitwa Yedidia. Ukisoma Yedidia, ukisoma Samueli wa pili 12:24-25, mzee wa mbinguni naye kama mfalme mkuu Yahweh Elohim alikitaka kumtumia mtu yote, lazima ambadilishe jina. Ndio njia ya kumpitisha kwenye utakaso ili afike kwenye ile tamim kuwa mkamilifu. Kwa mfano tunaona Musa hapa alimbadilisha mtu anaitwa Hosea akamwita Yoshua. Ni Musa, Hesabu 13:16, Musa ndo alimbadilisha, na kweli baadaye Yoshua alikuja kuwa msaidizi wa Musa na alikuja kupokea kijiti. Lakini Saulo pia alibadilishwa kuwa Paulo, lakini Simoni alibadilishwa na Bwana Yesu akawa pia Kefa, yani Petro, yani manake Petros, manake jiwe, sio mwamba, jiwe. Kuna Petra Kiebrania, Kigreek manake ni ndio mwamba, jiwe kubwa, boulder, jiwe kubwa. Ukisema Petros manake Petro ni jiwe dogo. Kwa hiyo Petra ni jiwe kubwa, Petro au Petros ni mawe madogo, ndio maana yaliitwa jiwe dogo. Na mfalme Yesu yeye ndio mwenyewe ndio Petra mwenyewe, yeye Petro ndio jiwe dogo, Petro ndio inavyokuwa. Kwa hiyo unaweza kuona wote hao walibadilishwa majina. Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa kwamba utakaso ni concept katika nchi za kifalme. Unamiminiwa, unapikwa, unatengwa kwa muda kwa ajili ya kupikwa ile mitazamo ya kifalme ili uende ukasave kwa kazi maalum ya kiutawala. Na ndio maana sisi tunapitishwa kwenye utakaso, kufundishwa elimu za ufalme, tunafundishwa sheria za ufalme, miongozo na kanuni. Maanake ni kwamba hii tunapita kwenye hagiasmos, kwenye utakaso, ili baadaye tuwe wakamilifu. Ukamilifu ni kitu ambacho sio, yani mwanadamu yote anaweza kuwa mkamilifu, lakini mpaka apite kwenye mchakato wa kifalme. Ndio maana watu wanafikiri ukamilifu ni kitu ambacho huwezi kuwa nacho duniani. Hapana, nyie hamuelewi mfumo wa kisheria unaofanyika. Ukamilifu ni ile hali ya kutembea kwenye mtazamo wa kinchi na sheria na miongozo yote kwa utimilifu, ndio inaitwa kuwa mtu anakuwa tamimu. Hiyo ni muhimu sana. Lakini pia kuna neno lingine watu wa dini wamelichanganya, inaitwa utakatifu. Kiebrania inaitwa kadosh. Sasa utakatifu Kiebrania inaitwa kadosh, lakini Kigiriki wanaita agiotita. Neno utakatifu manake nini? Ni ile hali baada ya kupita kwenye hagiasmos, ule mchakato wa kisheria wa kupikwa mentality za ufalme, sheria, kanuni, kula kwako, kuvaa kwako, kuongea kwako, mwishoni unafika level ya kuwa tamimu. Sasa ukishakuwa mkamilifu tamimu, kwa sababu umejaa zile sheria za ufalme za nchi, mwishoni baadaye unakuwa mind yako inakuwa pure, yani ufahamu wako unakuwa pure, unakuwa na ile mindset ya kifalme, na mindset ya kifalme lazima iwe pure. Sasa ile purity ya mind, unakuwa na msukumo sahihi wakati wote, unakuwa na pure motive. Ule msukumo sahihi wa kila unalolifanya ndio unaitwa utakatifu kadosh. Utakatifu sio kitu kingine, ni kuwa na msukumo au nia sahihi. Yaani kwa mfano unamsaidia mtu, nia yako ni nini? Ndio pale panapopima utakatifu. Unataka kufanya jambo, nia yako ni nini? Yaani kila unalolifanya nia yako ndio inapima wewe ni kadosh, ndio inapima kadosh yako au agiotita. Na yenyewe inaanzia mchakato kwanza hagiasmos, maana yake utakaso kwenye nchi za kifalme, mentality ya ufalme, then unakuwa tamimu, unajaa ile ujazo wa halisi ule wa sheria na kanuni ya miongozo, then unakuwa na mentality ya kifalme. Ndio maana Bwana Yesu anasema badilisheni mtazamo, ufalme umekwisha kufika. Maana yake unakuwa na right motive, maana yake unasaidia watu maskini, unasaidia wajane, ukiwa na msukumo pure heart. Na ndio maana utakatifu ni neno sawa na moyo safi, yani pure heart, ni maneno yanafanana. Kwa hiyo utakatifu halina maana nyingine zaidi ya kuwa na msukumo. Ndio maana kila unalolifanya, dhambi inapimwa kwa msukumo wako ni nini. Kila unachokifanya msukumo wako ni ukiwa na ulterior motive, hidden agenda mbaya, manake huo ndio uovu. Manake lazima uwe kila unachofanya, ukisaidia watu, ukifanya hiki, lazima uwe na right motive, msukumo sahihi, uwe na pure heart. Ndio inaitwa kadosh, utakatifu. Lakini kwa hiyo hii utakatifu unakuwa kwa wafalme wote. Nchi zote za kifalme, mfalme ndio anakuwa mtakatifu na familia yake. Ndio inavyokuwa hivyo. Na ndio maana baba yetu sisi mtakatifu na sisi pia ni watakatifu, kwa sababu ni familia ya kifalme. Sasa tunakuwa na pure motive, ndio maana tunakuwa na msukumo sahihi tukisaidia watu. Unaweza kuona kitu kama hiki. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi mfalme kwa sababu ni mtakatifu, atakapokanyaga popote napo panaitwa patakatifu, au kila atakachokivaa nacho kinaitwa kitakatifu, kwa sababu chote anachovaa anavaa, vyote anavaa kwa msukumo, kwa nia sahihi. Ndio maana pia akikanyaga eneo linaitwa takatifu, akivaa nguo yake inaitwa mavazi matakatifu, kwa sababu aliyevaa ni mtu mwenye msukumo sahihi. Kwa hiyo hata vazi lile alilovaa lina msukumo sahihi, maana yake limevaa kwa msukumo sahihi. Ndio concept hasa kwenye nchi za kifalme. Sasa kuna neno lingine linaitwa utukufu, hilo linatumika katika nchi za kifalme. Utukufu kwa Kigreek inaitwa doxa, lakini Kiebrania inaitwa kabod. Neno kabod manake ni dhana inayotumika kwenye nchi za kifalme. Ndio maana utukufu unakuwa kwa wafalme, familia ya kifalme. Na ndio maana sisi tuna utukufu wetu na Baba ana utukufu wetu. Ukisoma hapa Wakorintho wa kwanza 2:6-7, muda umeenda, anasema hivi, ukisoma mwisho anasema kwa ajili ya utukufu wetu. Baba ana utukufu na sisi tuna utukufu. Sasa utukufu maana yake nini? Utukufu Kiebrania maana yake ni kabod, na Kigreek ni doxa. Hii maana yake ni full weight, yani ujazo halisi wa kitu. Yaani mfalme, familia ya kifalme au mfalme ndio anayepaswa kuwa na ujazo wa ndani wa kitu. Na ule unatokana na nini? Mfalme mara nyingi lazima apite kwenye maisha ya kifalme, kwenye hagiasmos, utakaso, anatengenezewa mentality ya ufalme. Akitengenezewa utakaso, hagiasmos, mfalme anafikia level ya kujaa sheria na miongozo yote, protokali zote za kifalme anaenda nazo kwa utaratibu, kwa usahihi kabisa. Sasa hii ndio anaitwa tamimu, mfalme ndio anakuwa tamimu kamili. Sasa ile hali ya kuwa tamimu kamili ndio baadaye sasa anakuwa maisha yake yanatoa ule ujazo Halisi wa maisha ya kifalme ndio inaitwa utukufu, full weight, au ile ujazo halisi, ile kabodi, ule ujazo, uzito halisi wa kitu ndio inaitwa. Kwa hiyo haya yote ni maneno yanayotumika kwenye nchi za kifalme, na ndio maana mfalme peke yake ndio anaitwa mtukufu, kwa sababu yeye ndio mwenye ujazo halisi. Haya maneno hayatumiki kwenye dini. Kwenye dini watakudanganya, kwa sababu watu wa dini watakudanganya, ni waongo, lakini hizi concept zinatumika kwenye nchi za kifalme peke yake, wala sio kwenye dini na madhehebu. Tumebakiza dakika 6, ngoja nikimbie kimbie haraka haraka nifafanue kitu muhimu tena kuhusiana na salamu katika nchi za kifalme. Sasa kwenye nchi za kifalme, samahani, hii dakika zetu 6 hazitoshi, naomba tu angalau kidogo nikazie hapa kwenye haya maneno, na nafikiri nitaifafanua kwenye wiki inayokuja. Muda wetu nafikiri hapa hautatosha kwa hii dakika 6. Sasa unaweza kuona kwamba neno utukufu maanake ni ujazo halisi wa kitu. Haya yote ni maneno yanayotumika kwenye nchi za kifalme. Neno kama eklesia nilishafafanua, yote ni mfumo katika nchi za kifalme, inaitwa ecclesiastical political system. Ni mfumo wa kisiasa unaotumika kwenye nchi za kifalme, ambapo utakuta mfalme anakuwa anateua jopo la wafalme wengine wanaomwakilisha yeye. Ili jopo analoliteua linaomwakilisha yeye, jopo la wafalme au chosen senate of kings or rulers who represent the great king, jopo la wafalme walioteuliwa na mfalme mkuu ndio linaitwa eklesia. Huyu mfalme anaita eklesia yake. Ndio maana hata Kaisari alikuwa mfalme mkuu kule Rumi, lakini pia alikuwa kuna Maherodi walikuwa wanatawala dunia nzima. Hawa nao ni wafalme, kwa hiyo wanamwakilisha Kaisari kule, mfalme mkuu. Kwa hiyo hawa Maherodi wote wafalme waliokuwa dunia nzima, Herodi na Kaisari alikuwa anawaita ni eklesia yake. Kwa hiyo eklesia ni jopo la wafalme wanaomwakilisha mfalme mkuu. Ndio maana mfalme Yesu naye akasema, na mimi nitajenga eklesia yangu, na mimi nitajenga jopo langu la wafalme wanaoniwakilisha ambao ni wafalme. Kwa hiyo neno eklesia sio kama Warumi walivyoipotosha kuonyesha kama kuna kanisa, kuna jengo, kuna watu hapo mle wanasali. Hamna, hiyo sio kweli, hayo ni mambo ya dini. Eklesia ni neno la kisiasa, inaitwa ecclesiastical political system. Ni mfumo wa kisiasa ambao mfalme anapotaka kutawala nchi, yani anapotawala kutawala eneo kubwa, hawezi kutawala eneo kubwa bila kutengeneza mfumo huo unaitwa ecclesiastical political system. Maanake mfalme huyo itabidi ateue wafalme wengine wadogo anawatuma kutawala kule, yeye anakuwa mfalme mkuu, wale wadogo anapowateua kule, yeye ndio inakuwa jopo lake la wafalme wanaomwakilisha, ndio inaitwa ecclesia. Na huu mfumo wa kiutawala upo katika nchi za kifalme, unaitwa ecclesiastical political system. Neno hili limetokea kwenye Kigreek, lakini mwanzilishi ni Baba yetu wa mbinguni alipotengeneza mbingu kama sehemu yake ya kutawala, na sisi duniani hapa ni jopo la watawala tunaomwakilisha huku duniani alipomuumba Adamu, na sisi ndio eklesia yake. Kwa hiyo ni mfumo wa kisiasa ambao mfalme Yahweh Elohim ndio alioanzisha. Hiyo ni muhimu sana kuelewa, na kila mtu anapaswa ili kuelewa. Kwa hiyo unaweza ona kuna siku kuna kanisa fulani, kanisa hapana, hii ni mambo ya dini, hayahusiani na hili neno. Ndio maana kwenye katiba ya ufalme waliposema neno kwa kanisa la, sio kanisa, eklesia ya, watumia neno eklesia, manake eklesia manake ni Korinto, manake ni jopo la wafalme wanaomwakilisha mfalme mkuu waliopo Korinto. Ndio maana walikuwa hawanaga sio kama majina yetu tunayo wenyewe, walikuwa na jopo la wafalme katika eneo husika, kama Rumi, walikuwa Rumi sio wa Filipi, yani ilikuwa ni jopo wote wale wa raia wa ufalme walikuwa katika serikali ya ufalme ambao wanamwakilisha mfalme Yesu, ndio walikuwa ndio jopo la watawala, ndio ilikuwa inaitwa eklesia, sio kama leo inavyotumika. Na ndio maana neno hili wenzetu wa Yahudi wana neno linaitwa kuhani. Neno kuhani linatokana na neno koheni. Koheni manake ni mfalme anayemwakilisha mfalme asiyeonekana. Yaani mfalme yeyote akiwa hayupo akiwakilishwa na mfalme mwingine, huyu ndio anaitwa koheni, kwa sababu kwa wakati ule anamwakilisha mfalme ambaye yupo. Ila mfalme akirudi, manake mfalme mwenyewe anakuwepo, manake huyu sio mfalme. Ndio maana na sisi tunaitwa makuhani, kwa sababu mfalme tunamwakilisha duniani hapa, mfalme asionekana ambaye ni Yahweh Elohim. Haya ni maneno yote ya kisiasa, hayana mahusiano kwenye dini. Ndio maana mtu anajiita kuhani fulani, lakini ni kiongozi wa kidini, kwa sababu hawaelewi. Kuhani ni mfalme anayemwakilisha mfalme asionekana, ni mfalme anayemwakilisha mfalme. Neno Kristo pia, ambao kwa lugha ya Kigiriki ni Kristo na Kiebrania tunaita Yeshua, manake ni mfalme aliyepakwa mafuta. Yaani mfalme yote anayeidhinishwa akapakwa mafuta, manake ameidhinishwa, ndio anaitwa Kristo au Yeshua. Ndio maana mfalme Yesu aliidhinishwa kwenye jopo la wale wenye nguvu watatu kuja kwa ajili ya kudili na mambo ya kifalme duniani. Kwa hiyo yeye amepakwa mafuta, ameidhinishwa, manake ni authorized king. Mfalme yote ambaye amepakwa mafuta kisheria ndio anaitwa Kristo au Yeshua au Mashia. Kwa hiyo neno hili sio neno la kidini, ni neno katika nchi za kifalme. Kwa hiyo unaweza kuona hizi zote ni concept katika nchi za kifalme ambazo ni muhimu sana kuzielewa. Wiki ijayo tutaendelea na vitu kadhaa. Nimeamua kwanza angalau hizi dhana ni muhimu ili usije ukapata shida kuzielewa, kwa sababu hizi dhana zinatumika kwenye nchi za kifalme na zilitumika miaka ya zamani. Watu wa dini wamezibaka tu, wamezipora, wao wanazitumia kwa sababu hawaelewi. Ndio maana toka kwenye dini na madhehebu, njoo ndani ya ufalme ujifunze vitu halisi ambavyo vitakupa ujazo wa maisha. Hivi vitu ni vya kwetu sisi, usije ukakaa kwa watu wa dini na madhehebu watakupotosha kwa sababu hutakuwa na maisha. Ni muhimu sana kuelewa. Ndio maana Bwana Yesu alisema jambo la msingi. Aliwaambia kabisa kwamba, aliwaambia wale mitume, Luka 11:40 anasema ole wenu kwa sababu ninyi ni kama makaburi. Anaambia watu wa dini ni kama makaburi yasiyokuwa na alama ambayo watu huyakanyaga pasipo kujua. Watu wengi kwenye dini na madhehebu hawajui haya ni makaburi ambayo unaingia bila wewe mwenyewe kujua kama hapa kuna mauti, kuna wafu hapa. Ndio maana kiongozi kipofu hawezi kumuongoza kipofu. Yaani hao ni viongozi vipofu. Bwana Yesu anambia waacheni viongozi vipofu waongoze vipofu wenzao. Ndio maana wewe ukiwa sio kipofu, maanake unaona, rudi kwenye mtazamo wa ufalme, anza kujifunza toka kwenye vikundi vya dini na madhehebu, anza kujikita kwenye serikali ya ufalme ili uweze kupata maisha. Ndio maana vitu hivi, maneno haya yanayotoa ni maisha, ni roho tena ni maisha, ni life, yanakupa ujazo wa kimaisha, ni muhimu sana. Ndio maana vitu hivi vina power ya kukupa maisha, vina power ya kubomoa ngome zote. Hii ni elimu ya juu ya kimbingu kuliko elimu zote, ni elimu ambayo zinabomoa kila elimu. Ndio maana ni muhimu sana ukapata taarifa sahihi, na ndio inaitwa kweli. Kweli maana yake ni right information au original information. Hii itakusaidia kwa ajili ya kuweza kufika mbali. Muda wetu umekwisha, na naomba sana muda wa kwenye television utoshi. Tafadhali kama unataka mafundisho zaidi, hakikisha unapata vitabu. Kuna package ya vitabu 7 hapa. Hivi vitakusaidia kupata dhana zote zinazofundisha na vitu vyote. Lakini pia ipo Biblia ambayo tumeitafsiri Katiba ya Ufalme kutoka kwenye lugha za asili, itakusaidia toleo la ufalme, itakupa pia mwanga. Ili uwe na maisha na lazima urudi kwenye tafsiri sahihi, na hivi vitu vitakupa tafsiri sahihi. Lakini pia unaweza kwenda YouTube kwenye akaunti ya Star TV, utajaribu kuandika pale tofauti ya dini na ufalme wa Mungu, vitakuja kuanzia somo la kwanza mpaka hili somo la leo la 27. Lakini pia unaweza ukatafuta pia kwenye YouTube, masomo mengi nimeachia kule, lakini kwa wale ambao wanataka kujifunza waliomaanisha, unaweza ukanitumia namba yako kwenye WhatsApp ili mimi nikuunge kwenye group ili uendelee kujifunza maisha kila siku. Ulikuwa nami Dr. Gunewe, balozi wa serikali ya mbinguni. Naomba usikose wiki ijayo tena tuendeleze sehemu ya 28 ili uendelee kujifunza maisha. Asante. Serikali ya mbinguni ikupe maisha ya kifalme.
Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.